Nini? Wewe unasoma? Wewe soma kwa bidii. Mimi naenda pikia nyinyi.
Shule kubwa.
Nilisoma shule kubwa, si ndio? Mayo. Homework baba, umesema mimi nilisoma shule kubwa.
Shule kubwa.
Hey, nataka kufundisha watoto wangu homework. Soma karibu Neema. Sisi nataka kusoma nini? Homework.
Homework.
Mwalimu aliwafundisha hii, nataka kuwafundisha. Hakuwafundisha. Sasa sisi naanza. Andika A. A for bakuli. Unaandika A for bakuli. Kila mtu. Neema umeandika A for bakuli. Aya, B. B for sufuria. Wewe unaandika polepole aje? C. C for renge. Wewe unakusandika? Ah, D, D for viatu. Wewe unaandika polepole aje Neema? Mimi nataka kwenda kupika lunch. E, E for kalamu. Unaona unaandika Neema? F, F, F mimi mtoto. F mitoto yawa, Neema. Neema wewe unashinda mimi, wewe unasumbua mimi Neema. Na naona Bahati na kusandika yake. G, G for karatasi. G for karatasi. Neema karatasi. Wewe nakusamaliza hiyo. Si mlikuwa mnataka? Si mmeshika hiyo C for renge. Sawa.
Auntie, asante.
Karibu.
Auntie.
Hey, na baridi ni mingi hapa hivi. Umekuwa mwalimu?
Wewe na umeacha shamba ndani.
Umeacha jikoni umekuja kufundisha. Utajua hizi vitu.
Shughulika na yako kwa shamba huko wewe.
Sisi ndio tumesoma hizi vitu. Na leo hii dere imekutoa. Imekutoa nyash. Abebo.
Hey, ona Bahati tambia mama yake.
My sweet love, si tuende jikoni na nikupe kiss.
Jikoni wapi? Umeacha nani shamba?
Shamba ni kitu nalala nje yawa. Mimi nalala ndani ya nyumba.
Aya, usinifuate kwa jikoni. Ni Neema tambia mama yake.
Ndege wawili wawili, ng'ombe wawili wawili. Mimi na wewe.
Mimi sitaki kuwa na wewe wawili wawili, mimi sitaki.
Hey, enda uniletee chai.
Chai gani?
Mlikuwa mnasoma nini?
Hiyo kelele ni ya nini?
Mama Baha ni huyu.
Nyinyi wawili, umetoka kwa kazi yako, umekuja kupiga kelele hapa.
Mimi nilikuwa nafundisha Bahati ni homework.
Toka nje. Wewe jikoni.
Ona tumefundishwa na auntie.
Sitaki kuona hizo vitu zenyu. Endeni mkae huko, niliwaambia nimechoka.
A for bakuli. B for sufuria. C for orenge. V for viatu. E for kalamu. F for mitoto. G. Mama, by the way, teacher alisema atakuja kututembelea weekend.
Teacher.
Eh.
Oh, ni sawa tu. Mnaendeleaje shule?
Poa.
Sawa sawa, haina shida.
Na ilikuwa teacher Anita.
Haina shida.
Hapo.
Karibu.
B for sufuria.
Karibu.
C for orenge. C for orenge.
Ah,
Oh, nice to see you.
Nice to see you too.
How are you?
I'm good.
Long time. How are you doing?
I'm good, and you?
Okay, I'm good.
Welcome, dear.
How are you, Bahati? How are you, Neema? Okay. Thank you.
Long time.
Long time to Mama Bahati. Yes.
Good to see you.
Good to see you too. Yes.
Welcome, mommy.
Thank you so much. Bahati, you are doing homework.
Yes.
I see your books here.
Yes.
You two are very busy. So, okay. Okay, Mama Bahati, I came here to tell you something. I don't know if you are aware.
What? What is it, ma'am?
Okay.
It's been long. So I came here to let you know that your children, now they're very poor. I don't know why.
But I think that you are the one who is supposed to help.
In school, initially they were doing good. They were doing very great job there. And nowadays, I don't know what's happening. Even if I gave them homework, what they bring to me, I don't know. Bahati, you are here. Neema, you are here. It's your books. I want your mom to see. Maybe she's thinking that I'm lying.
You know, I've been busy.
Okay. Even if you are busy, but now your children, they are not doing good. Okay, Mama Bahati, I'm here to let you know that your children, they are not doing good to school. Even if you see their homework, I don't know what is this. I don't know.
What is it?
You just come close and then you see.
Can you read your books?
Okay, let them read themselves. Bahati, read your book.
A for bakul.
Oh my God.
What?
A for bakul. B for sufuria. C for orenge. D for viatu.
Excuse me?
E for kalam.
Come again, what?
It's good you're here.
A for bakul.
A?
A for bakul. B for sufuria. C for orenge.
Okay, stop it, stop it. I think that you're here. I don't know what
Since when? Excuse me, see?
C for orenge.
What is orenge? Even me.
Who taught you that?
But auntie don't taught us.
Auntie! Auntie!
Yes?
Excuse me, Bahati.
Ebu kuja.
Excuse me, Mama Bahati. The problem is not their auntie. You are the mother of these children. Eh?
A for what?
A for bakul.
Oh my God. It's good you are here. You are just sharing that all this time, that all those things by yourself. Eh? What's this? What's this? If I may ask you, what's this, Mama Bahati?
You know, I've been busy.
Busy, busy. Okay, I understand. You have to be busy. What about the assignment? You have to help them, not their auntie. If you leave everything to her auntie, they will just help
But I told their father to them too.
Oh my God. You know what, Mama Bahati? Be careful. Be careful. Okay. I have to go. Already, I've informed you everything.
Thank you, teacher, for informing me.
Nice time.
I think Time.
And take care. Be
I'll be careful. I'll be Responsible.
careful. So that if you want your children to go far, you have to be there for them. If you don't, they will just lose. Thank you.
You are welcome, my dear. Auntie?
Yes.
Auntie? Hebu kuja hapa.
Eh, ma'am.
Mwalimu, hivi ndio nilikwambia ufundishe watoto?
Hey. Si niliwafundisha vizuri?
Ha? Kaa chini. Sijasema ukae chini, nimesema ukae kwa kiti. Nimesema kuja ukae kwa kiti, si chini.
Auntie, shida iko.
Kuja ukae hapa.
Wewe leo ni mkali.
Mama Bahati, ni kelele gani nasikia hapa?
Wewe hebu sikia venye huyu anafundisha watoto. Si uliniambia umemaliza form 4.
Anafundisha watoto aje?
Hebu wasomeni baba yenu.
Auntie, nini
Someni baba yenu.
A for bakul.
Hey.
Hey, ati tebu rudia hiyo kitu.
A for bakul.
A for the
Nasema hivyo.
Bakul.
Tebu rudia C for angoa.
C for orenge.
C for orenge.
Ni hivyo.
Wewe nyamaza.
We unajua orenge we ni nini? Eh? Mama Bahati, tebu sikia vitu huyu anafundisha watoto na nilikwambia. Eh? Tebu endeleeni na hiyo masomo yenu nisikie.
Unakuanga hapa. Ni nini wewe?
Bosi, bosi. Si nilikwambia nasikia tu kwa shamba ati before orenge. Huyu ni Kuburenge tu, si nilikwambia mwili tu ndio ako nayo.
We kwanza kaa hapo, before Orenge, kaa hapo kwanza.
Wewe ni nini?
Umeshamaliza kazi huko nje?
Kila kitu iko safi. Hata ukiona ground Nimeshaosha.
Nyinyi ndio mnasumbua watu hapa. Pia nilisikia unakujanga kusumbua huyu mrembo hapa.
Kabisa.
Na hii kelele yenyu hapa ya
Baba Bahati, wewe
We, nyamaza.
masomo masomo.
Turudini masomo.
Wewe kwanza nyamaza, utaenda nyumbani. Tebu endeleeni na hiyo masomo kwanza.
C for orenge.
Yes.
D for viatu.
Kabisa.
Ati D for angoa.
Viatu.
Baba Bahati, D for viatu. Aya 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 aya. Ati nyi naye mnafurahi juu ya hiyo kitu, si ndio? Mnafurahia sana.
Unajua si huyu auntie aliniambia amefika form 4. Zingine ni za kucheka, zingine hata si za kulia. Kama hivi ndio watu wangu wanafundishwangwa. Ati umesema ati nini?
Heri hata mimi certificate yangu ya class 8.
Lakini sasa wewe oni watoto wanapita mtihani na
Wamepita mtihani ati?
D for viatu. E for kalamu.
Boss.
Ah.
Niwache kazi ya kufundisha watoto sasa.
Nani, nyamaza pia wewe. Nani? Uliniambia umemaliza form 4, bagi yako. Bagi yako.
Naenda wapi?
Nani? Chukua bagi yako.
Mimi si hata mahali pa kuenda.
Wewe fanya kitu umeambiwa.
Chukua bagi yako.
Baba Bahati unamsupport.
Mama Bahati
Mimi naenda kwa kazi.
Wewe pia kierere yako usirudi hapa.
Unanifukuza, Niende wapi?
Nani? Chukua bagi yako.
We,
Yes.
Chukua.
kila mtu nataka hizo vitu mrekebishe, sawa?
Baba Bahati, mimi nafukuzwa naenda wapi?
We kwanza hizo vitu hata sitaki kusikia maneno yako. Mama Bahati, nilikwambia maliza na huyo mtu.
Wewe pia ungekuwa unakuwa tu responsible parent. Si ati mimi peke yangu.
Hapana. Nilikwambia vizuri hapa ndani. Mi maneno yenu wacha ni relax niende kwa kazi.
Msiwahi fanyiwa tena homework na huyo mama. Umesikia? Eh? Na kwanza anaenda na watafutia anti mwingine mwenye amesoma.